Faraja, maumivu tu, moyo umewaka moto.
Shameja wanatafuta pa kutokea. Mama Mbwiga, si unafahamu nachoongea? Mama Ndele, si unajua nachoongea? Mama Mwafilombe, ukikupeleka hizi ngojawa sikasi analolis, unatafuta pa kutokea halafu hapaonekani. Unajua mchezo wa ndoa haujalishi unasali au ni mpagani. Kuoa ni rahisi, sio kuachana. Yaani uwe kanisani uwe kilabuni. Yaani kuoa ni rahisi, maana unaenda tu kilabuni. Nasikia tu pale kilabuni sia. Tuyonge, tuyonge, mnayonga. Akishalala ndani, kesho hatoki mtu hapo. Kesho hatoki mtu hapo. Nataka nikwambie, anasimamisha shilingi. Ukisema toka, anasema twende mahakamani. Huyu namfahamu ni mume wangu. Kama mnabisha ana kovu liko hapa. Kataa sasa. Na wewe akikupiga kukustela huku, wanakuta na kovu hapa, sema wewe muongo ni mke wako. Alijuaje kwamba una kovu huku? Alielewaje kwamba una kovu huku? Huyu ni wa kwako huyu. Hapa lazima sheria ichukue mkondo. Vikao vya mjumbe vianze, vikao vya mtendaji vianze, vikao vya baraza la wasuluhisho vianze, mpaka vikaisha hivyo miaka 5. Sasa umekasirika nini mama nani? Mimi nakwambia ukweli hapa ili uwe salama. Maana wengine wamekasirika, baba mwangalizi, wanasema nishindwe. Sishindwi, mimi ni mtumishi wa Mungu. Anayeshindwa ni shetani peke yake. Mimi ni mtumishi wa Bwana, sishindwi. Hali ni mbaya. Wanatafuta walioingia kwenye ndoa wanatafuta pa kutokea. Maana mwanaume aliyeolewa naye gaidi si gaidi. Jeshi la shetani si jeshi. Akifika nyumbani baba, mama haelewi mume wake kwamba ana pengo huku. Maana kila kicha amenuna, utafikiri simba wa Mikumi. Mama nani, niambie, unajua kwamba mume wako ana pengo huku? Alicheka mara moja tu siku ile mlipokuwa mnaelewana kwenye vijinja pale. Baada ya hapo hakuna salama. Yaani kila siku amekasirika baba. Akifika ndani akaleta wewe. Ekendi kiriko. Ekendi kiriko. Kendi gani yake? Nikikurumile maremo na kigana. Toka sasa, kutoka uwezi. Akileta mama ugali mezani, analeta huko anatetemeka. Akiweka ugali mezani, jamaa linaingiza kidole katikati tu chwa. Halafu linachomoa namna hiyo. Ugali gani huu? Uzugauli ugali hapo. Uzugauli ugali hapo. Ugali huu. Mama anajuta, nilianzaje kuolewa? Sasa hivi unawaza kutoroka. Ninazo habari njema leo. Usiwaze kutoroka ndoa. Waza kuhamisha imani yako leo, ipeleke kwa Yesu Kristo. Waza kuhamisha imani, maana mume huyu uliyepewa yuko sawa sawa, ila tatizo dhambi ndio imeharibu mambo. So, tayari kwambiaje? Dhambi inaharibu familia, inaharibu mambo. Leo hii ndoa imekuwa hali mbaya kwako. Nataka nikwambie ni matokeo ya dhambi. Dhambi ina matokeo mabaya, inamtenganisha mtu na Mungu. Na mtu akitengana na Mungu hana huruma ya kimungu tena, hana utu wa kibinadamu. Mnyama si mnyama. Nilimkuta baba mmoja nikapata story yake nikasikitika. Nikasema ingawa sijawahi kuwa mwanamke, lakini najaribu kuhisi maumivu ya yule mwanamke. Yule baba ameoa mke, amekaa naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi, mwaka. Akaamua kwa sababu ya dhambi. Unajua dhambi haitoshelezi kwa kuoa. Kama wazazi wengine wanaosema mwanangu, oh, utakufa ukimwi. Mama, nikupe ushauri wa bure. Hata ukimruhusu mwanao kuoa au kuolewa, kama ana dhambi, hatatosheka na huyo mke, hatatosheka na huyo mume. Maana tatizo sio mume, tatizo ni dhambi. Tatizo ni dhambi. Waswahili walitunga methali zamani, wakasema pema usijapo pema, ukipema si pema tena. Yaani namuona ni wa thamani leo yuko kwao, akiingia ndani ni tambala. Niambieni vijana mabachela, ni akina nani waliofumaniwa ugoni? Ndio mtu utamani aitwe kwa taaluma yake, lakini dhambi kisha kaa ndani ya mtu inamuudhi mtenda dhambi mwenyewe, anajisikia vibaya. Wako wengine hapa wanaruka na ndege, wakati hapa Simike tunajua hakuna uwanja hapa. Tena nyumba mmejenga bila hata utaratibu, maana hata pakutua ndege itatua wapi? Hata wangeleta ka helikopta tu katatua wapi? Hakuna. Lakini kuna watu wana ndege hapa. Sasa huyo mwenye ndege mwite mchawi. Sikiliza hiyo ngoma. Uliniona hapo chauka? Uliniona hapo chauka? Ulikuwa umesimama wapi? Nilikuwa na minya nini? Nilikuwa dhambi haishi Kumuudhi mtenda dhambi. Dhambi na tatizo jingine yenyewe inakwaza hata jamii. Yaani watu wanaomzunguka mtu anayekaa kwenye dhambi, yaani wanakasirika hata majirani zako wanakasirika. Pole balozi, kama mtaani kwako hawajaokoka wengi, maana utazeeka.
Kabisa.
Dhambi ni mbaya, inaudhi jamii. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Wakanani cha Joshua. Joshua, kile kitabu kilinishangaza sana. Mungu aliwapa utaratibu wana wa Israeli. Akasema mtakapokuwa mnapiga mji wa Yeriko, kila kitu chukueni mtakachokipata leteni kanisani. Hivyo vitu vyote ni wakfu. Hivi vitu vyote ni vitakatifu, ni vya Bwana. Na sisi tunafahamu kila tunda la kwanza kwenye mti ni limbuko la Bwana. Na Yeriko ilikuwa ni mji wa kwanza kupiga, lilikuwa ni limbuko kwa Bwana. Akasema msichukue chochote, yaani mkichukua leteni kanisani. Kumbe kwenye kundi la wana wa Israeli, kumbe alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Akani. Akani ni mtu wa ajabu. Kama unaweza kushangaa wewe, hivi tumehubiri injili hapa bila gharama, halafu unakaa pembeni kwenye injili hii, unajitenga na injili hii na kushangaa kama nilivyokuwa namshangaa Akani. Yule jamaa ni mtu wa ajabu mno. Wamepiga, wamepiga. Akani akamuua jamaa mmoja alikuwa amepiga kanzu nzuri sana na cheni za gold kama ya kwako mama nani. Akani alipoiona ile joho, alipoiona ile kanzu ile, moyo wake ukatamani, moyo wake ukakamatwa nayo. Akaamua kubeba lile gauni, akabeba na vile vikuku vile vihereni vile, akabeba. Badala ya kupeleka kanisani, Biblia inasema akaenda kuficha kwenye mchanga. Sijajua ilikuwa ni kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya mke wake, hatujajua. Akaenda kuficha. Sasa Israeli wanakwenda kwenye mji wa pili wa Ai, wapige Ai. Na ushindi wa Israeli haukutegemea jeshi walilo nalo, hawakutegemea uwezo walio nao, haukutegemea vifaru walivyo navyo, haukutegemea ndege walizokuwa nazo, haukutegemea makombora walio nayo. Israeli nguvu yao ilitegemea kutembea na Mungu. Israeli ushindi wao ulitegemea vile wanavyotembea na Mungu. Na hata walokole ndivyo tulivyo leo. Nataka nikwambie, nguvu yetu walokole haitokani na dini yetu, inatokana na kutembea na Yesu. Mamlaka tulio nayo yanatokana na kutembea na Yesu. Hapo ndipo penye ushindi wetu. Nikisema walokole wachawi pumbavu, usije ukaiga. Maana kuna wengine wanaigaga. Kwenye Biblia tunasoma mtu mmoja aliiga. Yule watoto wa Skewa walimuona pepo Paulo mahali fulani anakemea pepo. Kirahisi kabisa. Anaita, wewe pepo toka, haya mache, haya wewe ondoka. Wala kina dogo wakacheki, mbona kazi nyepesi hii? Yaani anasema tu toka, toka yanaenda, toka, toka yanaenda. Mbona kazi ndogo rahisi? Sasa hatuwezi kuingilia huduma ya mtu. Wakatoka wanaenda. Wanasafiri wanafika sokoni, wanashangaa kuna kichaa mmoja dampo. Wakasema hawa si ndio sapo ya ile wale wale. Ngoja na sisi tufanye kama Paulo. Na wenyewe wakaanza. Haya. Kwa jina la Yesu. Yule Yesu anayehubiriwa na Paulo kule. Haya muondoke. Mumwache kijana huyu. Kwa jina la Yesu. Yule Yesu anayehubiriwa na Paulo kule. Simike, mumwache. Yule jamaa mwenye pepo akainuka. Wale jamaa wakafikiri pepo zinaitikia kutoka. Alipoinuka jamaa, na hisi kilikuwa kipande cha baba. Wale vijana tunaambiwa walikuwa sita. Yule jamaa mwenye pepo akawakusanya kama mmoja. Pepo sio watu wa kuwachezea. Kama una Yesu, ukiona pepo pitia mbali. Wanakuua, wanakudhuru na hakuna kesi polisi wala mahakamani. Ukienda polisi wanakuambia kichaa. Kesi imeisha. Kauawa na kichaa. Kesi imeisha. Imeisha, hakuna kesi. Wewe umekufa, tunazika, kesi hamna. Pepo sio wa kuwatania. Wale jamaa, Biblia inasema kwamba wakatoka pale kwa yule mwenye pepo, wako uchi wa mnyama, wako bila bila. Sasa fikiria, kwao ni Simike, wamekumbana na pepo Sokomatola. Nikwambie rafiki, nguvu tulio nayo inatokana na kutembea na huyu Yesu anayesema habari zake. Na ndio maana jioni ya leo na kualika utembee na Yesu, na kualika upatane na Yesu ili uwe salama huko unakotembea, maana bila Yesu ni hatari. Tena Simike, si unafahamu dini nyingi ziko Simike na maovu mengi yako huko huko. Shamba lenye rutuba ndilo na palizi na kuwa kubwa. Heri kwetu Uyole, hata dini ziko chache na palizi yake ni kidogo, lakini sio Simike. Simike kila mtu ana dini yake hapa. Nyingine inaitwa Sanga Assemblies of God, nyingine inaitwa Mwabulambo Assemblies of God, nyingine inaitwa Matondo Assemblies of God, nyingine inaitwa Jojwani Ngajojwani Ngarifoka. Lakini Walitoka, walichomoka wakiwa uchi wa mnyama. Wale jamaa wakakimbia kitali mjini, watu wanawashangaa, wanaona wao ni vichaa, wanaona ni pepo, ni hatari mno. Nimesema nini? Huyo Akani akaiba. Alipoiba matokeo yake nini? Israeli walipokwenda kwenye mji wa Ai walipigwa vibaya, walitandikwa vibaya, walishindwa vibaya. Askari 36 wa Kiyahudi wakafa. Na kwa Myahudi kufa askari mmoja ni kashfa. Kwa Wayahudi kupigwa mbele ya maadui zao ni kashfa. Maana ilishaandikwa zamani, watakutokea kwa njia moja, lakini kwa milango saba lazima watawanyike mbele yako. Na ndio maana walokole kila tulipo lazima tuziagize pepo kutoka, lazima tuagize mashetani kuondoka, lazima tuagize ushirikina kuondoka. Hiyo mamlaka haitokani na dini yetu, inatokana na huyu ninayesema habari zake jioni leo. Likija nani usiku limejisimamia kule, linajiimbia kawimbo kake. Mwingine anitikia bezi. Unastuka usiku.